Kikubwa tunazungumza ukweli, mwenyekiti hana shida. Leo haya hivi mfano haya nakuja sasa, hebu Mungu si anaadhibu watu kwa kutumia mizani eh? Mabaya anaweka kushoto, mazuri anaweka wapi? Kulia. Alafu anaangalia wapi kumeelemea, ndo anakutia motoni au nini peponi. Sasa tuangalie mazuri aliyofanya Mangungu. Mangungu anaichukua Simba, Simba mkataba wa jezi milioni 600. Sasa hivi mkataba wa jezi shilingi ngapi?
Bilioni 38
Bilioni 30 na ngapi?
na nane
Na 8.5. Yaani kwa mwaka ukigawanya unapata bilioni 7 approximation. Mangungu huyo wewe unayemuita nini? Unayemuita mbaya. Mangungu anaichukua Simba mkataba wa front hapa kifuani ni milioni 800, milioni 900 Sport Pesa. Kauongeza ule mkataba, kaja Mbeti kaongeza mpaka ikafika bilioni 3, sasa hivi ni bilioni 6 Betway. Mangungu huyo huyo. Mapato ya Simba yalikuwa bilioni 5.8, sasa hivi mapato ya Simba bilioni 24, inaitafuta 30 sasa hivi. Shida ya sisi tunaangalia nini? Matokeo. Na haya matokeo hamjui kwa nini yanakuwa mabaya. Matokeo yanakuwa mabaya kwa sababu ya kumpigisha shoti Mangungu, kwa sababu watu wanajua kabisa upande wa huku asilimia 49 hautoguswa. Timu ikifaulu wanasifiwa 49, timu ikifeli anatupiwa nani? Mwenyekiti wa wanachama. Na wakati ule mwenyekiti wa wanachama, mchezaji gani kasajiliwa na Mangungu? Ahusiki kwenye usajili, kamata usajili yote iko huku. Anayetoa hela usajili yuko huku, anaendesha timu wote wako huku, waajiriwa wote wanalipwa mishahara huku, anayezilisha mishahara posho wote wako huku, upande wa asilimia 49. Mangungu yeye kakaa tu, maskini ya Mungu. Anachofuata yeye sasa hivi anafuata katiba ya Simba ibadilishwe ili Simba iwe katika nini? Katika mstari. Kwa hiyo mambo ya kupigia mstari wana Simba ambao wote tunatakiwa tupige nao kelele, ambao anawapigania mwenyekiti wetu, ni mambo hayo matatu: ukomo wa wanachama uondolewe, wasajiliwe wanachama wapya, tupate new vision and mission. Cha pili, katiba mpya hiyo. Cha pili, swala la wawekezaji, lazima tupate wawekezaji watatu. Kuna watu wana mabilioni ya fedha wanataka kuja kuweka. Simba leo sio timu ya bilioni 20. Leo ukimwamsha Mo anakwambia nimewekeza Simba bilioni 20. Simba ya kuwekeza bilioni 20. Simba inaingiza bilioni 24 kwa mwaka pointi tano, lakini uwekezaji bilioni 20. Sasa wewe ushtuki wewe, akili una. Sasa huu ndio uhalisia wa Simba ilivyo. Yaani sisi tunayepambana naye ni sawasawa, yani mtu anayepambana na maslahi ya Simba na sisi tunapambana naye, anawezaje sasa huyu kupata nguvu? Yaani yeye anaenda anavuta, wewe unamvuta yeye. Ndio tunachomfanyia nani? Mwenyekiti wetu. Ili Simba itulie na inyoke, ikae kwenye mstari, tafsiri yake tukae pamoja na nani? Na mwenyekiti wetu. Lakini mwisho wa siku, yani ni sawasawa we bwana Mo unaumwa malaria, umepima umekutwa na malaria, lakini mwisho wa siku unaambiwa choma sindano tano, unaniambia mimi jibi wewe jibi rafiki yangu nenda kanichomee sindano zangu, afu unangojea upone.
Hauponi.
Hivi inawezekana hiyo?
Hauponi.
Yaani Sanga anaumwa malaria, hapo anamwambia nani? Ngwale, Ngwale kanichomee sindano zangu, afu Sanga anasikilizia, anataka apone. Yaani sehemu yenye matatizo Simba sisi hatuigusi, sehemu ambayo haina tatizo sisi ndo tunafanya nini? Ndo tunaigusa. Tunaponaje huu ugonjwa? Kwa hiyo wewe bwana ukiendelea kutuita sisi machawa tuite, lakini sisi tumefanya speculation, tumetafuta data analysis, we have already get data. Sasa hivi jibu ndio hilo. Mangungu hana shida. Shida tunayo sisi wana Simba pamoja na mwekezaji wetu, kwa sababu tumemweka sana mdomoni mwekezaji wetu.
Ambalo alimuhusu, sio makosa yake. Na sisi wanachama wa Simba tumeshindwa kuwa watafiti wa kufuatia shida ya Simba iko wapi. Ni waombe wanachama wa Simba, mashabiki wenzangu, wanachama, tujikite kwenye utafiti kujua chanzo cha Simba ni wapi. Na siku mkija kujua sio Mangungu, mtalia na kusaga meno. Mangungu ni mtu sahihi sana wa kukaa na kuisimamia Simba kwa maslahi mapana ya Simba. Simba yetu inataka kutekwa, iingizwe mfukoni, hatukubali. Hii ni klabu ya wanachama na itabakia kuwa klabu ya wanachama. Hatuko tayari kuona klabu yetu inachezewa na inakuwa ni tambaa ya deki ya kila mtu mwenye shida zake anapangusia hapo. Hatuko tayari. Sisi kama wanachama wenye influence kubwa tumeamua kuja mbele yenu kuwaambia wana Simba, si shida ya Simba iko kwenye upande wa mwekezaji. Uwekezaji wake umetuathiri kwa kiwango kikubwa. Wanachama tunalalamikia kadi hazisajiliwi, matawi kuvunjika, tunazungumzia maendeleo yako dormant. Wachezaji tumekuwa timu ambayo tunanunua wachezaji kila mwaka. Tunazidiwa hata na Azam imeanza juzi, inazalisha wachezaji yake wenyewe.
Tajiri yupo, kila ukimwambia subiri transformation ifike mwisho, mpaka lini? Kwa sisi tunaomba pia serikali tusaidie. Huu uwekezaji sisi hatuutambui, ni bora ufutwe uanze upya, ufutwe kabisa, kwa sababu ni uwekezaji ambao ni wa kijanja kijanja, hauna maslahi na sisi. Uwekezaji huu unatukwamisha, timu yetu haisongi mbele. Timu leo inakuwa asipopatikana kwenye simu yeye peke yake, timu yote haifanyi kazi. Nyinyi mnakumbuka mechi ya tarehe 8 mwezi wa 6, dabi ya Kariakoo, tulipigwa bao 2. Mnakumbuka ule mgomo? Wachezaji mpaka wanakwenda kwenye mgomo wanadai pesa, malimbikizo yao ya kafu, tajiri hapatikani. Sasa unaenda kucheza timu kama Yanga iko Pacome yumo ndani, Max iko ndani, alafu una njaa unadai hela yako, utafanikiwa kweli wewe? Ndio maana tukafungwa. Huu ndio ukweli wa Simba. Kama ni mchungu uchukueni, kama ni mtamu uchukueni, ila digest, mchambue, tujue sisi kama klabu tunazimia nini. Lakini tumshike sana Mangungu, ndio kiongozi pekee ambaye atatuvusha hapa tulipo.
Leo tumekuja hapa kuwaambia wanasimba ukweli kwamba Simba yetu inaenda kupotea kama tutakubaliana wanasimba wote ikapotee. Kwa sababu gani nasema iende ikapotee? Kama kuna ukomo wa mwenyekiti Mangungu miaka 4 achaguliwe mwenyekiti mwingine, kwa nini mwekezaji hana ukomo? Akae miaka 500 yeye apate faida tu. Mimi nikisema hivyo kwa sababu moja, kwenye jezi ya klabu ya Simba kati ya mdhamini mkuu na mwekezaji, mwekezaji ana matangazo mengi kuliko mdhamini anayetoa pesa. Ukiangalia jezi ya Simba aliyetoka hapa kwenye mashindano ya kimataifa ambayo yana faida kubwa na thamani kubwa kuonekana duniani, yeye ndo amekaa pale mbele, ameweka mokora pale mbele kwamba mdhamini mkuu wa mashindano ya kimataifa katika jezi. Sasa je, faida ya ile pesa ambayo imeingia pale sisi kama wana Simba tunaipata wapi? Simba inafanya vibaya, tunamlaumu mtu mmoja. Maana yake hawa viongozi wengine kwenye Simba ikifanya vibaya, wao wanakuwa hawatendi. Sisi tuwaambie tu, Simba imefanya vibaya miaka 4, kuanzia Mo Dewji mpaka mwenyekiti ambao leo wanasema ni mbaya, wote watupishe. Kama ni kweli waondoke viongozi ambao tumewachagua si wanachama, basi na mwekezaji atupishe, kwa sababu kama hasara anapata na anaendelea kuwekeza Simba, alafu Simba inafanya vibaya, leo yeye anaendelea kuwepo katika klabu ya Simba, sisi tunaona sio sahihi. Yeye kuna faida mahara anaipata. Kama mwekezaji upati faida, haiwezekani. Juzi nimemsikia mtu mmoja, ni mwenyekiti wa tawi ambalo siwezi kulizungumzia, ni mtu mkubwa sana kwangu mimi, lakini leo anaenda kusema wana Simba turudi kwenye matawi yetu. Tunarudi kwenye matawi yetu bila kadi za wanachama. Hem, jitafakari kwamba wewe mwana Simba unaambiwa kurudi kwenye tawi lako uende ukaisemee Simba mazuri, huna kadi ya wanachama. Yeye kwenye tawi lake wenye kadi ya wanachama hawafiki hata 13. Leo wamesoma rubadili wako watu 4 mpaka nenda kodi wengine Zanzibar. Jitafakari wewe kwamba hamasa zote za Simba zinaanzia kwako. Je, wewe pia unapata faida gani kwenye klabu ya Simba? Kama sisi machawa Mangungu, wewe machawa wa vitu vingine.